Na mtazamaji, tuanze na habari za tanzia toka Bungoma ambapo watu watatu wamefariki dunia katika ajali mbili tofauti za barabarani. Dereva wa trela iliyokuwa ikisafirisha mafuta ya petroli amechomeka kiasi cha kutotambulika eneo la Sikata katika barabara kuu ya Webuye kuelekea Malaba baada ya gari hilo kupoteza mwelekeo na kuanguka na kulipuka baada ya kugonga nguzo ya umeme. Katika ajali tofauti eneo la Kanduyi, wanafunzi wawili wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha trela na pikipiki. Wakazi wa Bungoma wametamaushwa na ajali mbaya za barabarani zilizoshuhudiwa maeneo mbili tofauti Jumanne na Jumatano. Katika kisa cha kwanza, simanzi imetanda katika shule ya msingi ya Bungoma na ile ya Moi DEB eneo bunge la Kanduyi baada ya wanafunzi wawili wa darasa la 8 kufariki papo hapo wakati walipokuwa wakitoka shuleni kwenye ajali iliyohusisha gari aina ya trela na bodaboda katika barabara ya Kanduyi kuelekea Musikoma.
Lori mrefu ya trela ilikuwa imegonga mtu wa boda. Kidogo tu polisi walikuja kusaidia hali na baadaye wakaambia huyu driver kuondoka. Nadhani kwa sababu ya uoga kwamba anaweza kushambuliwa na umati, driver aliondoka pasipo kujali watumizi wengine wa barabara, na hiyo ilichangia kwamba akagonga wanafunzi ambao walikuwa kwa bodaboda. Wanafunzi walikuwa watatu kwa bodaboda moja. Wanafunzi wawili ni wa hii shule, wavulana pamoja na msichana ambaye anasoma kwa shule ya Moi DEB. Huyo msichana wa Moi DEB pamoja na mwanafunzi wa hii shule walifariki papo hapo. Huyu kijana watatu ambaye alipata majeraha mengi alikimbizwa hospitalini ambapo anaendelea kupata matibabu.
Kwa mujibu wa daktari mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bungoma David Wanikina, manusura wa mkasa huo ambao ni Nelfis Wekesa mwenye umri wa miaka 13 na mhudumu wa bodaboda wanaendelea kupata matibabu.
Yesterday we received two patients who had been involved in a road traffic accident. It is one middle-aged man and a child. Currently we have stabilized them. All of them are in stable condition. They suffered multiple soft tissue injuries as a result of following the accident, and currently we are managing the wounds and also the pain that the patients have.
Kisa hicho kimethibitishwa na kamanda wa polisi Bungoma Kusini Wilson Muraya akiwataka wanaotumia barabara kuu ya Kanduyi kuelekea Musikoma kuzingatia sheria za barabarani na kuwa waangalifu, kwani barabara hiyo ambayo ujenzi wake ulianzishwa na aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati haujakamilika na imekuwa hatari kwa wanaotumia.
Watumizi wa barabara, wacha tukue waangalifu, wacha tutumie barabara vile inatakikana, wacha tufuate sheria za barabara ili tuweze kuepukana na ajali ambazo zinaweza epukika. Ile ya jana ni ajali ambayo ingeweza kuepukika, na ni huzuni kubwa kwa town ya Bungoma na wakazi wa Bungoma kuwapoteza watoto wawili ambao walikuwa shule, ambao walikuwa matumaini na ilikuwa tumaini la wazazi wao ya kwamba.
Katika mkasa wa pili, dereva wa trela alichomeka mpaka kukosa kutambulika baada ya gari lake la petroli kukosa mwelekeo na kugonga nguzo za umeme na kulipuka eneo la Sitaka Bungoma. Walioshuhudia ajali hiyo wakilaumu serikali ya gavana Ken Lusaka, kwani wazima moto waliowasili katika eneo hilo la mkasa wakiwa wamechelewa.
Tunaomba tu Bungoma County Government, please, Ken Makelo Lusaka, ambia watu yako ya zimamoto wajali maslahi ya wananchi. Tangu saa 12 gari inawaka, wananchi wanapiga nduru. Zimamoto anakuja saa 2:30 na wako na kuota ya maji kwa gari.
Kile ninachoomba kiongozi wetu gavana wa Bungoma, kama ni fedha haziko kwa ile unit ya emergency, wawawekee pesa kwa unit ya emergency ndio kitu kama hiki kisiweze fanyika tena siku nyingine.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Bungoma Francis Kooli, juhudi za kujaribu kumwokoa dereva wa trela hiyo hazikufua dafu.
Our able team here that responded timely from the county government, the firefighters actually came at the right time. Although these were not in terms of the being flammable, Then you'll realize that we can do nothing much, but actually focus on just controlling the fire from spreading to the nearby, maybe to these residents who are living within, and also now taking care of the scene so that it's not becoming dangerous to Kenyans.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.